Wache kwanza.
Ni wa baraka. Ni wa baraka. Ni wa baraka. Ni wa baraka. Yesu ni wa baraka. Ni wa amani, Yesu ni wa amani. Ni wa amani, Yesu ni wa amani.
Asifiwe. Tupate maombi kutoka kwa Senior Bishop.
Bwana asifiwe sana. Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunasema ni asante vile tumekuomba, umeongoza kiongozi wetu, profesa wetu pamoja na wale wengine alikuwa pamoja nao. Baba, tulikuomba wakifika, tunashukuru, tunasema ni asante. Baba, tumekaa hapa kuwangoja na wamefika, tumeshukuru, tumesema ni asante. Baba, ukapate kutuunganisha tuwe kitu kimoja, ili kazi iko mahali hapa inafanyike, ifanyike kwa mapenzi yako. Baba, naweka kiongozi katika mkono wako, uwe Mungu yao, na sisi wote tu uwe mbele yetu, uwe Mungu yetu. Sisi zote ukapate kututakasa na kutubarikia. Mwovu shetani anaweza kuandamana na sisi, Baba, akapate kushindwa. Mwovu anaweza toka nje na akae na sisi mahali hapa akapate kushindwa. Uwe Mungu wetu kwa sababu wewe ni Bwana. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Abo bana ba Nineve. Abo bana ba Nineve. Abo bana ba Nineve. Abo bana ba Teote. Abo bana ba Teote. Abo bana ba Teote. Abo bana ba Nineve. Abo bana ba Nineve. Abo bana ba Nineve.
Katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu. Amen.
Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata huwezi jua ni saa 2 ya usiku, inakaa kama ni saa 3 ya asubuhi. Kwa hivyo sitaenda kwa mengi. Wageni wote walikuwa wamesalimia, tumekuwa tumebakisha tu ofisi ya Nineve na nitakabidhi PSA program ajue vile ataendesha. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, pata kukaa polepole ili tuende. Baba wetu profesa, mama wetu daktari, makohani wote, hamjambo? Jambo jote, jambo za baraka. Bwana asifiwe. Mkutano kwa jumla, salimiane, hamjambo wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi zote ni za Bwana, si namna hiyo? Tupigie Yesu makofi. Asante, asante sana, asante sana. Wale ambao mmetoka mission, simameni tu, simama tu, fanya namna hii, sema tu jina.
Dickson Yamsumba, Associate Director, Legal.
Asante,
Hezekia Mgimba Mgimi IT.
asante. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya wakati nataka kusema ya kwamba tumefika na mnajua tungefika mapema, lakini mambo ya gari, tulipiga simu hapa tukawajulisha. Ndiposa Mungu ametutembeza vizuri, tumefika, tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sunday hii ni baraka ya kaunti. Tungekuja wakati mwingine, lakini tukaahirisha kwa sababu ya mambo mbalimbali, na tena leo ndio tumekuja ili tumalize kazi ya baraka ya kaunti hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakupa heko Bishop Kaunda ambao ulikuja kuchukua mahali pa Msonye kwa vile umetenda na ukafuatilia, na ndiposa sasa baraka imekuja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwalete makohani, simameni tu ambao mko katika madhabahu. Simameni tu tufanye hivi. Tufanye, tuwapige makofi makohani wetu ambao wako hapa. Asanteni, asanteni sana. Baba mmemuona. Sawa sawa. Asante. Majina Right Reverend Michael Enzo, nikiwa PSA wa kanisa hili. Nataka kumlete Associate Director, karibu.
Haleluya bosi. Haleluya wote. Baba wetu Profesa na mama daktari pamoja na makuhani wote, hamjamboni wote. Jambo kwa Kristo. Mkutano wote kwa jumla, kwa wadogo na wakubwa, hamjamboni wote. Jambo tele. Nyinyi iko tayari? Mimi najua baraka ya leo ni baraka ya ajabu, kwa sababu nyinyi inatimiza ile ahadi Yesu Kristo alisema. Yesu alisema ya kwamba yule atatia bidii mpaka siku za mwisho ndiyo atapokea urithi ufalme ya milele. Haleluya! Ni baraka ya leo, ni baraka ya ajabu, maana sababu Shetani amepigana naye kabisa, anakataa sisi hapana fika, lakini Mungu mwenye uwezo amefanya kazi na Baba Daudi pamoja na Baba Profesa, ameshinda Shetani mpaka kiongozi amekanyaga hapa. Asanteni. Mimi nitasema jina langu tu, mmekubali? Jina langu ni Peter Agutu Odiek, mtoto kuzaliwa nchi ya Nyakach, kijiji kidogo Wasare. Ni sasa ni mtumishi kwa kanisa ya African Israel Nineveh chini ya Profesa John Mweresa Kivuli wa pili. Mmekubali kuingiza baba pamoja na mama daktari? Weka mkono yako azungumuze. Mkono unaweza zungumuza? Weka mkono yako azungumuze. Tena baadaye utege masikio yako upate chakula chake. Mkono ya kwanza, tena tena, mama wetu daktari pamoja na baba wetu profesa, karibuni, karibuni Kitengela. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Profesa pamoja na makuhani wote na wale ambao tumetembea nao siku ya leo kwa ibada ya leo Na wageni wote wale ambaye wamengoja mafuta ya leo. Mrembe bosi, mrembe ligale, mrembe jubu yanzi, mrembe je baraka. Mmekasirika? Naona mmekasirika, lakini najua kwamba Mungu ako na kisababu, na hii ndio siku yetu. Kwa hivyo hatuwezi kupinga, tunajua kwamba Mungu anapigana nasi, anatupigania kwa kila hali na mali na uwezo wake. Mimi nina furaha, hata siku ya leo nimetembelea kwa barabara ingine. Mliita nini?
Highway.
Ati nini hiyo barabara? Ati Expressway. Nilikuwa nasikia wakisema, nikisema na hiyo ni gari, tunaenda kuacha hii gari town, tunaenda kwa ingine express. Inakaa kama ndege ama inakaaje? Kumbe nimekaa tu niko kwa expressway. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni maajabu kwa miaka hii ambayo tunaiangalia, tunaona mambo ya ajabu. Na hii ajabu tuwe na vitendo na tuwe na imani na tuwe na hakika kwa yale ambayo Mungu anatuwekea. Tukifika miaka kama hii, unapitia kwa expressway na ulikuwa unapitia chini, sio? Ni maajabu. Na hiyo si ni kushukuru Mwenyezi Mungu bila anatulinda. Tupigeni makofi. Nyinyi mmepita mtihani, kwa sababu mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu ingevunjika, lakini tukasema Mungu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Mpaka akatutendea mazuri na tumefika Kitengela. Kwa hivyo baraka yenu ni ya ajabu na ni ya ukweli na imepitishwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nikisimamisha profesa, mimi nimekuja hapa kama daktari wa mioyo. Sijui kudunga sindano, lakini kwa moyo nitakudunga na upone kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo muko na baraka, mmepata daktari, na nataka daktari wengine watoke ndani yenu. Tuzingatie ile ambayo inakuja na tufanye kazi ya Mungu na moyo mmoja. Tuungane pamoja, wawe viongozi, pasta, wadogo na wakubwa, tuwe kitu kimoja kutengeneza yale ambayo iko mbele yetu ya kanisa yetu, na ndio Mungu ndio anatuwekea tiki. Mimi siwezi kuwekea tiki, lakini Mungu anakuwekea nini? Tiki. Kujua kwamba unafanya kazi nzuri. Kwa hivyo siku ya leo ni siku chache, na tuachie profesa naye aongee nanyi yale ambaye Mungu atakuwa amempea. Na ninajua hii baraka ni baraka ya kweli. Kama hukubeba ile ambayo ni mzuri sana kikombe chako, basi tunakuonea ole wako. Mungu akusaidie. Karibu profesa.
Mwenyezi Mungu mwenye uwezo na akili na hekima, mtumishi wako amesimama mbele ya umati ya watu wako. Asante Baba, teremusha neno yako ya leo ambaye nataka kulisa naye watoto wako kwa wadogo na wakubwa, wapate siku ya baraka ya siku ya leo. Lete yako tu, si yake, ni yako, kwa jina takatifu Yesu Kristo mkombozi wetu.
Asante sana. Mungu ni mwema kila wakati, sio? Sasa salimia mwenzako, mkaribishe kwa ibada. Mnasikia huko nyuma? Inasikika hii jamaa? Nani atanisaidia? Nataka kusema kwa Kiingereza. God tells us not to worry
Mungu hutuambia kwamba tusifadhaike
because he will take care of us.
kwa sababu atajali maslahi yetu,
And I'm very grateful that you are a good example of people who do not get worried,
na amefurahia kwamba kwa sababu nyinyi ni mfano mwema kwa wale watu ambao hawababaiki,
because you have also added our faith to another level.
kwa sababu mmeongeza imani yetu kwa kiwango kingine,
And it means your leaders are also good people.
na inamaanisha kwamba viongozi wenu ni watu wazuri.
I was telling my colleagues that if these people were in the Anglican Church, you wouldn't get even a single person.
Alikuwa anawaambia wenzake kwamba hao watu wangekuwa ni Waanglikana hawangekuwa hapa.
Even don't go very far, the Pentecostal Assemblies of God, you can't find people at 8 p.m.
Hata usiende mbali, tukienda kwa watu wa PAG huwezi pata watu baada ya saa 2 kanisani.
So when I came, I told my friend Agutu, you know what? These people have already been blessed.
Alipokuwa anakuja alimwambia rafiki yake kwamba watu wamekwisha barikiwa.
So it was a test on all of us.
Kwa hivyo lilikuwa jaribio kwa sisi wote.
The first time we wanted to come, something happened.
Mara ya kwanza tulitaka kukuja, kitu kilifanyika
Yesterday also I went up to Awasi, Ngere, in that place.
Okoko.
Nyakoko. Then I did my work very well. After I came back home, when we just wanted to leave, the vehicle refused.
Jana alienda Okoko, alipomaliza akafanya kazi vizuri, alipomaliza, alipotaka tu kutoka, gari likakataa kuondoka.
And I also fell down and I had a knee dislocation.
Na akaanguka na akateguka mguu.
But in the morning, one of the elders from PAG had come to warn us.
Lakini jana asubuhi mzee mmoja kutoka kanisa la PAG alikuja akatuonya.
And he told us that Satan was planning to kill me or one of our elders.
Na alituambia kwamba shetani alikuwa amepanga kumwangamiza askofu ama mmoja wetu.
And so he prayed
Na hivyo akaomba kwa ndimi.
in tongues. And we said, may God's will be done.
Na tukasema kwamba wacha mapenzi ya Mungu yatimizwe.
And he pleaded with God.
Na akalilia sana Mungu.
He said, God, what am I seeing?
Akasema kwamba Mungu, ni kitu gani hiki ambacho ninaona?
What must it happen?
Kwani ni lazima kitendeke?
God, you send me to this village.
Mungu ulinituma katika hiki kijiji,
If possible, God, help these people.
ikiwezekana Mungu wasaidie watu hawa.
And so when things were happening yesterday,
Kwa hivyo vitu vilipokuwa vikitendeka jana,
even this morning when I woke up, I could not even walk
hata asubuhi ya leo alipoamka hangeweza kutembea
because I have a dislocation of my leg.
kwa sababu mguu wake umeteguka.
But when I reached here, I'm finding that God is healing me and I speaking with
Lakini anapofika hapa anaona kwamba Mungu anamponya.
Yesterday, I preached about a sermon saying that whatever we do, God never changes.
Jana alihubiri injili ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusu maneno ambayo Mungu, maneno ambayo yanatutendekea Mungu hawezi kuyabadilisha.
And our priestess was there. There were two, they wanted a lift, and I told them, I don't have space for you.
Na makuhani wawili walikuwa hapo na wakamuomba lift, akawaambia kwamba hana nafasi.
And so I was saying that even when you are sick,
Kwa hivyo alikuwa anasema kwamba ikiwa hata wewe ni mgonjwa,
know that God will heal you.
jua kwamba Mungu atakuponya.
Even when you are not sick,
Hata iwapo wewe si mgonjwa,
it is God who gives you the health you have.
ni Mungu ndiye anayekupa ile afya njema ambayo unayo.
Even when you are rich, don't forget that God is the one who has given you the wealth.
Hata ukiwa tajiri, usisahau kwamba ni Mungu ndiye mwenye kukupa hiyo utajiri.
Even a moment when you are poor,
Hata katika ile harakati ambayo wewe ni maskini,
no, God has prepared you to be poor at that particular moment.
jua kwamba Mungu amekuandaa uwe maskini katika wakati huo.
And today I want to read that God says, even when you don't have food to eat,
Leo hii anataka kutuambia kwamba Mungu husema kwamba hata kama huna chakula cha kukula,
even when you don't have clothes to wear,
hata kama huna nguo za kuvalia,
even when you don't have anything,
hata kama huna chochote,
do not worry.
usiwe na shaka.
So today's topic is that do not get worried.
Lengo la siku ya leo ni kwamba usifadhaike
At what time you arrive in your house,
kwa wakati upi ambao utafika kwa nyumba yako.
at what time you go on duty.
Ni wakati gani ambao utaenda kazini?
Because God knows
Kwa sababu Mungu anajua kile ambacho kitatendeka.
what will happen. And God can never let you.
Na Mungu hawezi kukuachilia.
God will take care of you.
Mungu atakutunza.
Hallelujah. Hallelujah. So our coming here today is a great testimony to ourselves.
Kwa kukuja kwetu hapa ni ushuhuda wa kipekee kwa sisi wenyewe.
And all of you should be aware that God is already doing something.
Na nyinyi wote yafaa mfahamu kwamba Mungu ameanza kufanya jambo.
And so if you are a worried person,
Ikiwa ulikuwa unafadhaika,
the Bible says do not be worried.
Biblia hutuambia kwamba usifadhaike,
Because God is not happy when you are worried.
kwa sababu Mungu hafurahii wakati unapofadhaika.
When you have no food, do not be worried.
Wakati hauna chakula usifadhaike.
When you have no rent money to pay for your rent, do not be worried.
Ikiwa hauna rent usikuwe na wasiwasi.
When you have no fare back home tonight, do not be worried.
Kama hauna gharama ya kurudi nyumbani usiku wa leo usikuwe na shaka.
It may look like something that is not very important,
Inaweza onekana kwamba si kitu cha dhamana,
but God has declared so we should not be worried.
lakini Mungu ashaamrisha kwamba usikuwe na shaka.
Sometimes we may wonder why some people who are not Christians do a lot of progress.
Wakati mwingine unaweza shangaa wakati watu ambao si Wakristo huendelea sana.
I have once preached to you that when people who are evil tend to be doing good, do not be worried about them.
Amewahubiria siku moja ya kwamba watu ambao ni waovu wakibadilika na waanze kutenda mema, msifadhaike juu yao.
I not said so. When you see evil people succeed, do not be worried.
Ukiona watu wabaya wakifanikiwa usiwe na shaka.
When other people get promotion around you, do not be worried.
Wakati watu wengine wanapata madaraka miongoni mwenu usikuwe na shaka,
Because God wants to use you.
kwa sababu Mungu anataka kukutumikia wewe, atakutumikia wewe jinsi mwenyewe atataka.
And so for today,
Kwa hivyo kwa siku ya leo
you may not know what the sign you have given to Kitengela people.
hauwezi jua ishara ambayo umeonyesha kwa watu wa Kitengela.
Even up to this time, you are still waiting for your leader for blessings.
Hadi wakati huu wa sasa bado unangojea kiongozi wako kwa baraka.
I want to assure you, next meeting they will ask you, why were you waiting up to that late?
Anataka kuhakikisha kwamba wakati mwingine watawauliza kwamba mbona mlikuwa mnaketi mpaka wakati huo.
And so how would the Kitengela people have known that we still have people who revere God in these days?
Watu wa Kitengela wanafahamu kwamba watafahamu kwamba kuna watu ambao wanampenda Mungu hata kwa nyakati hizi,
And they are not worried about time.
na wafadhaiki hata na masaa
They are not worried about which.
dhidi ya shetani.
And this is what we are doing.
Na hii ndiyo ambayo inafanyika.
So we are ordering Satan from today, he has no power over you people.
Kwa hivyo tunaamrisha kwamba shetani hana mamlaka juu yako,
And that the words that you heard, God is going to take care of everything.
na mahangaiko ambayo ulikuwa nayo Mungu anaenda kuyashughulikania.
And so for today's service,
Kwa hivyo kwa mkutano wa leo
you need to prepare yourself with two kinds of offerings.
yafaa ujiandae na sadaka za aina mbili.
An offering that you should thank God for bringing you up to this place this far.
Sadaka ya kumshukuru Mungu kwa kukuleta mpaka wakati huu wa leo.
An offering that God has done for you in the past up to today.
Sadaka ya yale ambayo Mungu amekufanyia kwa nyakati zile hadi siku ya leo.
And another offering that you now want to venture into another world with God.
Sadaka ingine ambayo sasa unataka kuingia katika awamu ya pili ya maisha na Mungu.
So you need to thank God for today.
Kwa hivyo yafaa umshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Prepare an offering to close the last chapter,
Andaa sadaka ambayo itafunga kipindi ambacho kiliisha.
and then organize another offering to open up a new chapter in your life.
Alafu tena uandae sadaka ingine ambayo itafungua kipindi kingine kipya kwa sababu yako.
And that's what we always do.
Na hivyo ndivyo huwa tunafanya kila wakati.
When you say bye-bye,
Unaposema imeisha,
you're also preparing for a welcome.
unajiandaa tena kwa kukaribisha.
So I want to encourage you that God is already doing something.
Anataka kuwahimiza kwamba Mungu tayari anafanya kitu.
And even your presence here shows that it's God doing.
Hata uwepo wenyu mahala hapa unaonyesha kwamba Mungu anatenda.
And so if you are here and you are doubting,
Na ikiwa uko hapa na hauamini, jiulize,
ask yourself, why are these other people, what are they waiting for?
je, hao watu wengine ambao wako hapa wanangojea nini?
I'm already a professor right now.
Yeye ameshakuwa profesa wakati wa sasa,
And people used to laugh at us.
na watu walikuwa wanamchekelea.
They were saying Israel members cannot have professors.
Watu walikuwa wanachekelea kwamba Waisraeli hatuwezi kuwa na profesa.
My wife is a doctor.
Mke wake ni daktari na yeye ni profesa.
I'm now a professor. I was asking God, why have you promoted me to be a professor among our members?
Alikuwa anamuuliza Mungu, mbona umeniinua nikawa profesa katikati ya washiriki wetu?
Then the answer was that people have been laughing at them and they have been wishing that they need a professor.
Na jawabu lilikuwa kwamba watu walikuwa wanatuchekelea na walikuwa wanasema kwamba kulikuwa na uhitaji kwamba walitaka tuwe na profesa.
Now that you have a professor,
Na sasa kwa sababu tuko na profesa na hilo lilikuwa ombi lenu,
and that was your prayer, will you continue asking for me to become a professor again?
je, mtaendelea kuendelea kuomba kwamba akuwe tena profesa?
I'm asking you.
Anawauliza nyinyi,
You prayed, I become a professor. Now I'm a professor.
mliomba akuwe profesa na sasa ni profesa.
Do you still want to pray for me to become a professor?
Je, mnataka kuendelea kuomba kwamba akuwe tena profesa?
You must change your prayer.
Yafaa mbadilike.
What did you pray for last time?
Ni kitu gani yafaa urudishe shukrani kwa Mungu kwa vile ambavyo ameshakupa,
Then petition God for a new blessing.
alafu umuombe Mungu tena kwa baraka nyingine,
Relying on what God has already done to you,
ukitegemea yale ambayo Mungu ameshakufanyia kitambo,
relying on what God has already done for you,
ukiegemea yale ambayo Mungu ameshakufanyia.
venture into future trusting that what he did, he will also do now.
Ingia katika upya ukiamini kwamba yale ambayo alifanya atafanya tena.
Hallelujah. And today's service is unique
Na mkutano wa leo ni wa kipekee
in the sense that
kwamba
when you get blessed,
ukipokea baraka,
if you don't be able to go to your home
ikiwa hutaweza kufika kwa nyumba yako
and you sleep in your neighbor's place,
na utaweza kulala kwa nyumba ya jirani yako,
tell God that you are just on transit.
ambia Mungu kwamba uko tu katika upito.
Sometimes we are on transit when you are going to another country, you are light in another country for you to board another plane to another country.
Wakati mwingine tunapitaga kwa nchi zingine, tunapoenda katika nchi zingine na lengo la kupita tu.
So if you are not going to your home directly
So ikiwa hauendi nyumbani kwako sahi
and you want to retain your blessings,
na unataka ubaki na baraka zako,
pray that God, I'm on transit,
omba kwamba Mungu, niko katika upito,
so that your blessings don't stop in where you are going to sleep.
ili baraka zako zisimame, zisalie mahali ambapo unaenda kulala.
But if you are going home,
Lakini ikiwa unaenda nyumbani
unless you are a witch,
kama tu wewe si mchawi,
I'm very sure 90% of you, if you go home directly, you are going to retain all your blessings 100%.
ana uhakika kwamba 90% miongoni mwenu mkienda tu nyumbani hivi mtapata baraka ambazo mlikuwa mnahitaji.
100%.
100%.
Because
Kwa maana
we may look, people are weird, weird, weird people.
tunaweza tazama watu wengine wabaya,
They can think we are foolish.
wanaweza fikiria kwamba sisi ni wapumbavu.
But you know one way,
Lakini je, unajua kwamba kwa njia nyingine
God has protected all of us so that we can retain our blessings.
Mungu ametulinda sisi wote ili tuweze kulinda baraka zetu.
Unless something is just wrong with you,
Kama tu kuna kitu ambacho ni kibaya miongoni mwako,
I'm hoping today's blessing you will recover 100%.
anatarajia kwamba baraka siku ya leo mtapata 100%,
Because you have no time to visit friends, my friend.
kwa sababu hauna wakati wa kuwatembelea marafiki zenu, ama unataka kwenda kuwatembelea marafiki.
Or you want to go and visit friends now? So from here you are going home.
Kwa hivyo ukitoka hapa unaenda nyumbani, mnaweza onekana upumbavu,
So we may look stupid. But on a spiritual note,
lakini kwa kiwango cha kiroho
God has protected our blessings.
Mungu amelinda baraka zetu
Because he knows very well,
kwa sababu anajua vizuri
you missed the last time,
mlikosa wakati uliopita,
and Satan was also working on you against this time,
na shetani uhakika wa wewe kulinda baraka zako 100% uko
compared to the time we always finish at 2 o'clock.
kutofautisha na wakati ambao tunamalizanga baraka saa 8,
Because you can be tempted to go somewhere else.
kwa sababu unaweza jaribiwa uende mahali pengine,
But the time you go to your home,
lakini wakati unapoenda nyumbani
you have lost everything.
mnapoteza kila kitu.
Hallelujah. Hallelujah. So my position today is do not worry.
Kwa hivyo msimamo wake siku ya leo ni kwamba usifadhaike.
And the Bible says, do not even think of your life,
Na Biblia husema kwamba hata usifikirie maisha yako, kile ambacho utakula
what you shall eat or what you shall drink,
na kile ambacho utakunywa,
nor yet for your body,
hata kile ambacho utaweka katika mwili wako, hata kile ambacho utavalia.
what you shall put on. Is not the life more than food, and the body more than clothing?
Je, maisha yanapita chakula na mwili unapita nguo?
Which one is better?
Kipi ambacho ni kizuri?
To have a healthy body without clothes, or to have clothes with a dead body?
Kuwa na mwili ambao una afya njema bila nguo na kuwa na nguo bila mwili ambao una afya njema.
Eh? That's the way the Bible says, asking us.
Hiyo ndio swali ambalo Biblia inatuuliza.
It's asking you,
Inakuuliza wewe.
which one is better?
Je, ni kipi ambacho ni kizuri?
A healthy body or clothes?
Mwili ambao una afya ama nguo?
Hallelujah. That's what the Bible is saying. Then he also asking, between life and food, which one is important?
Biblia inatuuliza tena, kati ya maisha na chakula ni kipi ambacho ni cha maana?
Yeah, that's true.
Huo ni ukweli.
So you may have gone hungry today,
Unaweza kuwa umeenda njaa leo,
but God has given you health and life.
lakini Mungu amekupa afya.
And so don't think of food much more.
So usifikirie kuhusu chakula kupita kiasi.
Think of the life God has given you.
Fikiria kuhusu uhai ambao Mungu amekupa.
Don't think of clothes more than your body.
Usifikirie juu ya nguo kuliko mwili wako.
Don't think of something else much more than the blessings you are going to receive today.
Usifikirie kitu kingine tofauti kinachozidi baraka ambayo unaenda kupokea siku ya leo.
Because the blessing that you are having today,
Kwa sababu baraka ambayo unaenda kupokea leo,
it has protection from God.
kwa sababu ina ulinzi kutoka kwa Mungu.
And God himself, it's only God alone who gives blessings.
Na ni Mungu tu peke yake ambaye hupeana baraka.
Satan does not bless.
Shetani huwa habariki.
He has no power over blessing.
Hana uwezo juu ya baraka.
Only God blesses.
Ni Mungu tu ndio ubariki.
Have you ever heard anybody, even those who not worship God, tell someone, may Satan bless you?
Je, umewahi wale watu wengine ambao hawamwabudu Mungu wakiambia mwingine kwamba wache shetani akubariki?
Because that is the position of God.
Kwa sababu hiyo ndiyo nafasi ya Mungu.
God is the most high priest.
Mungu ndiye kuhani mkuu.
God is the most high priest.
Mungu ni kuhani mkuu.
Where he sits, he sits as the high priest.
Mahali ambapo yeye uketi, uketi kama kuhani mkuu.
Because what he utters, he utters priesthood words.
Kwa sababu chochote ambacho yeye husema, husema maneno ya ukuhani.
Creation came from priesthood.
Uumbaji ulitoka kwa ukuhani.
And so God is the one who uses priesthood to bless.
Kwa hivyo Mungu ndiye mwenyewe hutumia ukuhani kubariki.
And when you come to Hebrews chapter 4 and 5,
Unapokuja katika kitabu cha Waebrania 4:5
it says Jesus Christ, the most high priest.
inasema kwamba Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu.
But we also are priests serving him.
Lakini sisi pia ni makuhani ambao tunamtumikia.
We stand in before you to present your views, your issues to God.
Tunasimama kwa niaba yake mbele yenu kusimamia maombi yenu na kupeleka maombi yenu kwake.
So when I'm here,
Kwa hivyo anapokuwa hapa,
be assured
kuwa na uhakika
that whatever you want God to do for you,
kwamba chochote ambacho utataka Mungu akufanyie,
when you present to me at the altar,
ukimletea yeye katika madhabahu, yeye atazungumza Niaba ya Mungu na itafanyika.
I will speak on behalf of God. And it will work. I want you to have that faith.
Anataka muwe na imani kama hiyo,
Because it is written in Hebrews chapter 5.
kwa sababu imeandikwa kitabu cha Waebrania 5,
I will stand for you.
atasimama kwa niaba yenu.
Not that you cannot stand for yourself.
Sio kwamba hamwezi mkajisimamia nyinyi wenyewe,
I stand here to be a witness.
lakini yeye anasimama hapa kuwa mshahidi,
To witness what you have done.
kutoa ushahidi kwa yale ambayo mmefanya
And to witness on behalf of God.
na kufanya ushahidi kwa niaba ya Mungu,
Because I'm here because He chose me to be here.
kwa sababu ako hapa kwa sababu Mungu alimchagua kwamba awe hapa.
Hallelujah.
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 So when we conclude,
Kwa hivyo tunapomalizia,
today's service is very important.
mkutano wa leo ni wa muhimu sana,
And let it be the foundation of your future.
na wacha iwe msingi wa mwisho wako.
Whenever you find something that you do not understand,
Wakati wowote unapokutana na kitu ambacho huelewi, rudi katika mstari huu,
turn to this verse. In Matthew chapter 6, verse 25
Mathayo 6 25, mstari 25 hadi 30.
up to verse 34. Do not be worried.
Usiwe na shaka.
So let us read this text, then we see how God proves to us that if he blesses birds, if he blesses other things, animals, why not you?
Wacha tusome huu mstari ili tupate uhakika kwamba ikiwa Mungu hubariki wanyama wengine, ndege wa angani, mbona asikubariki wewe?
Someone read for us, then we wind up. Umepata? Nani amepata?
Swahili.
Kiswahili, yes.
Matthew 6
Verse 25 to 34.
25 to 34. Nasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili kwa maana
Matthew chapter 6, verse
verse 25.
25. You are not reading 6.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Amen.
Amen. Asante sana Mungu wetu kwa mafundisho mazuri ya siku ya leo. Thank you. Haleluya. Haleluya wote. Nyinyi iko kati. Nani akusikia maneno? Napita kama maneno yote napitie. Ni nani katikati yenu? Wote wanasikia vizuri? Wangapi wanasikia Kisungu? Wainue mkono.
Mimi nataka kujua Kitengela hapa kuna wangapi wanasikia Kizungu? Ni wengi? Aweka chini. Ni wangapi wanasikia Kiswahili? Oh, kumbe nyinyi nasikia maneno hii yote. Hakuna ya kupita. Si namna hiyo? Si kila mtu anaweza angalia moyo yake mwenyewe na neno vile ameingia nini kwa moyo yake. Maana masikio iko mizuri, naingiza neno paka pale neno atakaa. Si sawa? Mimi naomba hivi. Haleluya. Kila mtu atasimama. Angalia moyo yako, maana kufadhaika ni kwa ukweli, sisi na kufadhaika. Si namna hiyo? Hata kukaa paka saa hii anakisa kuimisa moyo ya kila mtu. Kwa sababu kurudi pale wewe nakaa lazima ufadhaike. Si namna hiyo? Tusimame sisi sote, tuungame dhambi zetu, alafu tupange laini tu. Ni ukweli tu, tutoke kabisa kufadhaika moyoni kwa kazi yako, kwa nini?
Puodha kendo gony wena. Oriembe gi nying Yesu. Mano en tego mag Satan adagi Oriembe gi nying Yesu. Mana nyithinda Nyasaye Israel gibed kod mor e ngimana Ruoth Israel. Mano en muoch mag Satan Ruoth Israel konya riembe gi nying Yesu. Oriembe gi nying Yesu in ka Satan Ruoth Israel. Tuoche mag wawuoyogo mang'eny Ruoth Israel mwakalo Ruoth Israel. Puodha Ruoth igony wena. Oriembe gi nying Yesu in ka Satan Ruoth Israel idar ipuodha kendo igony wena. Ewa oyudo baraka Ruoth Israel.
Haleluya.
Muoch mag Satan Ruoth Israel riembe gi nying Yesu.
Haleluya. Haleluya. Mtubuni kabisa mpaka uondoke kwa habari ya magonjwa ya kusumbua watu, watoto kwa wakubwa. Tutubu.
Tuoche mag tuoche Ruodh Israel mang'iyo ngimawa Nyasach ngima. Odhi oketowa gi malaria gi tuoche mag homa Ruodh Israel mag Satan. Wadagi
Haleluya. Haleluya. Kwa ukweli, jana baba tulikuwa mzima. Tena tulitoka kwa matanga kama mguu yake iko sawa. Leo hii baba hakuvaa hata viatu. Pale wewe nyinyi naona yeye iko. Kwa sababu gani? Shetani alipanga mkutano ya hapa asifanyike. Mimi aliona ya ajabu kwangu mwenyewe. Maana gari sisi tuliondoka naye huko kama ni mzima. Gari nakata kuwaka kwa punde kidogo tu. Mpaka saa hizi gari hiyo nabaki kwa ni mlango ya baba huko. Nachukua gari mpya. Ndio naingia naye hapo. Kwa sababu hiyo Shetani amepamba mambo mingi, hata nyinyi saa nyingine naweza kuondoka hapa napata uumivu mwingine. Si namna hiyo? Tuondoke hapo kabisa.
Yesu wuod Nyasaye, kaw chunya Ruoth Nyasaye. Ne en jachien Ruodh Israel owirore awira Nyasach ngima, owuotho koni kod koni. An be odhi otega Ruodh Israel, odhi hinyore
Haleluya.
Satan.
Haleluya. Haleluya. Niamini. Baba alizungumza maneno hapa kwa Kiingereza. Tena mwenye kutafsiri kwa Kiswahili ameingiza. Sadaka ya hapa iko mara mbili. Si namna hiyo? Ya kwanza ni sadaka ya mafuta ya siku ya leo. Ya pili ni kuomba vile Mungu wako naweza kupatia maisha mpya kesho, kuanzia kesho hadi milele. Ni sawa sawa? Jichunge hapo, maana nyinyi watu wa Kitengela Mimi sikujua ataingia Kitengela mara ya pili. Leo hii mimi naona ya ajabu, sisi natembea juu ya hewa kufika kwa Kitengela, ndio mimi nastaajabu, kumbe Kitengela ni mbinguni.
Amen. Amen.
Kwa sababu hiyo, sadaka zenu mfanye kwa moyo mkunjufu, sawa sawa.
Amen.
Wacha mimi naomba tupange baraka tu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante Mungu wa Daudi. Asante Mungu wa Profesa. Asante Mungu wa daktari. Uwezo wako imefanya sisi naona na macho. Miujiza yako umefanya naona na macho. Umeleta kiongozi wetu katikati ya watu wako kupata baraka. Hii baraka ni ya muhimu. Tena maneno waliopata hapa ni ya muhimu, ajenge moyo ya kila mtu, kwa watoto na wakubwa. Naomba kwa Baba, naomba maisha yake iwe mirefu, tena uongozie maarifa ya kuzungumza na watu wako. Asante Baba, kuongoza yeye mpaka hapa tena na kanyaga, anasimama mbele ya watu wako. Asante, upate kudunga sindano yako, apate kuwa mzima, kwa jina Yesu Kristo mkombozi wetu. Sasa hii ngoma.
Tuomba uzima, Mungu yu mwema, atakubariki. Mungu yu mwema, atakubariki. Tuomba upendo, tuomba upendo, Mungu yu mwema, atakubariki. Mungu yu mwema, atakubariki. Tuomba uzima, tuomba uzima, Mungu yu mwema, atakubariki. Mungu yu mwema, atakubariki. Tuomba uzima, tuomba uzima, Mungu yu mwema, atakubariki. Mungu yu mwema, atakubariki. Tuomba upendo, tuomba upendo, Mungu yu mwema, atakubariki. Mungu yu mwema, atakubariki. Tuomba uzima, tuomba uzima, Mungu yu mwema, atakubariki. Mungu yu mwema, atakubariki. Tuomba upendo, tuomba upendo, Mungu yu mwema, atakubariki. Mungu yu mwema, atakubariki. Tuomba uzima, Mungu yu mwema, atakubariki. Mungu yu mwema, atakubariki. Tuomba uzima.
Salamu, salamu.
Wako na laana zinazowafuata na kemea kwa jina la Yesu iweze kushindwa. Mambo ambayo yanafuata watu wako mwaka na mwaka, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, na kemea mambo ambayo shetani anafuatana watu wako saa kwa saa na second kwa second, katika jina la Yesu Kristo. Laana zote na magonjwa na vifo ambayo yanafuata kwa jina la Yesu iweze kushindwa. Nguvu za kuzimu zinazowaondolea na kuwanyang'anya baraka na kemea nguvu za moto shetani ziweze kushindwa katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Umetenda yale ambayo ni mema kwa watu wako. Nina hakika kwamba umewabariki kila mmoja ambaye yuko hapa. Baba, baraka hizi ziweze kufanya kazi wanapoondoka hapa kienda nyumbani. Na kataa ajali zote ziweze kushindwa, na kataa magonjwa aina mbalimbali yaweze kushindwa. Kristo, bariki sadaka zao, wale wamejitolea kwa wakati huu wabariki, hata wale ambao walikuwa hawana ukafungue mioyo yao waweze kupata na wabarikiwe. Naomba nikiamini ya kwamba utabariki wazee kwa mama na kwa watoto, na hata mji huu wa Kitengela ubariki, neno lako liweze kufika kwa mioyo ambayo haijasikia. Baba, bariki watu wako, wabarikiwe sana kwa zawadi zao, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi milele na milele. Wanatangaza baraka ya Kajiado County imefungwa. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao tunamjua senior priest Jackson Angelo, tunamsindikiza, ameaga, tunamsindikiza tarehe 24, tarehe 24. Na wale pia ambao mlichaguliwa katika makao makuu program mbalimbali kwa ministry, tumekuwa na maombi jana, wale walikuja wakaombewa, na tena tutaombea wengine tarehe 24. So tarehe 24 ikipita, kabla hujakuja kupata maombi, nafasi yako tutampa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya tarehe 24 ni siku ya mwisho, muje kwa maombi hayo kama umechaguliwa. Mbarikiwe.
Eh? Kama bwana. Waneni kijo bwana die. Erokamano. Oh, ane erokamano.
Unajua tutakutana naye Nineve Ijumaa. Tutakutana naye Ijumaa huko. Ndio mimi nakuja. Sikukuja lakini ndio mimi nakuja.
Wewe tutakutana.
Eh, tutakuja. Eh?
Sawa. Ruko. Nade. Ngima. Nyasaye oriti.
Shikilia kwanza na nguvu.
Nipe mananasi. Mananasi, mananasi iko. Rubonga, nikupatie mananasi.
Kula mandazi ama kuna nyingine?
Shika. Ni mananasi.
Oh, mananasi.
Tumekula huko. Wacha ni unakula machungwa.
Leta, leta.
Yeah? Leta, leta machungwa. Leta ingine. Kwa watu hapo. Hiyo ni ya huko, sijui sisi zimepandwa wapi. Nini hiyo? Taa.
Wewe nipige picha.
Wewe unataka picha? Ndio mjulikane watu wa Ramula.